Mmoja ya watu ambao wameathirika kwa sababu ya hii storm water ambayo inatoka dual carriage. Mimi ni baadhi ya watu wachache sana ambao tunaelewa hii shida ilitokea wapi, kwa sababu kwa hiyo miaka 3 hii dual carriage ilikuwa inafanywa, nilikuwa na hudumu hapo. Shida kubwa ililetwa na mtu aliitwa Waziri Collins Mohongo na mwenzake anaitwa Chief Marango, yaani inamaanisha uongozi uliokuwepo wakati ule, pamoja na ambaye kwa sasa ni director wa roads anaitwa Engineer Moses Wamalwa. Hao ndio watu walilima hii barabara wakaweka pale juu hiyo cross culvert bila kuelekeza hii maji inaenda wapi. Kulikuwa hapa na contractor alikuwa anaitwa Steven Mburu, alikuwa anafanya stone pitching mpaka pale juu, wakamsimamisha wakamrudisha kwa lami juu kwa sababu ati budget ilikuwa imefifia. Sasa sijui hizo hisia ama chingana kanicho chama husina nibolera abundu niye banyala bama bali barusie contractor alekhe khung'onera bamenyo bemwale neno kumwira. Kwa sababu ya benefit ya wengine naomba niendelee kwa Kiswahili. Huku chini wakazi wa huku wameathirika sana. Ukiangalia wakati fulani nyumba ya mzee hapa ilibomolewa, yule mchina akasukumwa sana na MCA wakati ule, na huyu jamaa anaitwa Ikue Ikue, wakakuja wakashughulikia hapa mzee na wakapeana hakikisho kwamba hii barabara inashughulikiwa. Sasa imeenda zaidi ya miaka 3, sisi tunaendelea kuona madhara, sijui itakuwa hivi mpaka lini. Mimi nisihi tu Mheshimiwa Gavana Lusaka na waziri wake wa barabara Bonaventure Chengek wawache kufanya kazi selectively, wahudumie wakazi wote wa Bungoma kwa usawa. Watu wengi saizi hapa kuna ecos za one term zinapata huyu Mheshimiwa Makhanu ambayo inaweza fanyika kama bureaucracy zenye zinaendelea county government hazita stop. Tunaomba tu Mheshimiwa Gavana na waziri wake Chengeki wakuje watufanyie haki.
Kwanza nasema poleni sana kwa madhara ambayo wananchi wakazi wa Khalaba Ward waliweza kukumbatia nayo. Nasema poleni. Siku ya leo nimechukua hii nafasi kutembea kuona madhara ambayo yalifanyika kulingana na mvua kubwa iliyonyesha jana, na tumejionea. Tunaenda kukaa chini tuandike ripoti kuhusu ni vipi tunaweza kuweka miradi na kuweka mikakati ya kupunguza hii maji ambayo inaitwa storm water. Na katika hii barabara ya Kasembeli Khalaba River tumeona kwamba maji mengi ni kama inatoka kwa hiyo jiwe kubwa jabali ambalo liko huko upande wa Milimani Hotel. Na pale mteremko pia tumeweza kujionea sababu ambayo maji pia inakuwa mengi hapo, na tutaenda kuangalia kama kufuatia na wenzetu wakuu katika manispaa wale board members kama wanaweza kaa chini, tukajadiliana tukaona kwamba tunaweza kuweka mradi ambao unaweza tengeneza hapa mahali pakawa sawa.
Majina mimi naitwa Daisy Otima. Mimi ni mwenye hii nyumba. Nilikuwa nimeenda kutafutia watoto at least nipate chakula jioni. Kakuja maji imebomoa nyumba yangu. Saa hata mkiona tu sina mbele wala nyuma. Malazi ndio hii imeloa. Ona nyumba. Mimi mwenyewe naitokanga nikaenda kutafuta tu wenye wananipeako vibarua. Sina haki, mnisaidie. Sidanganyi, malazi ndio hii baba. Ndio naosha. Nimeingia asubuhi nikashindwa naanzia wapi na malizia wapi. Mimi kwenye wako tu aki wanisaidie. Mimi ni single mother.
Wakusaidia tu.
Yaani wanisaidie kwa tu at least tu pale pa kulala.
Kwa majina mimi naitwa John Kasembeli Wafula, mwenyeji wa hii area, mwenyeji wa hii barabara tangu mpaka siku nyingi. Mimi tangu nikizaliwa nimeipata ikiwa inapitika. Hii barabara si ya kwenda Khalaba peke yake, inaenda mpaka Nzoia Factory Guest House. Shida ni labda bridges, na ahadi nyingi tu nyingi zimefanywa kuhusu hizi taraja na hii barabara, mpaka ikawa mimi kwa hisani yangu ya watoto wa wenzangu na watu nikaweka barabara katikati ya shamba yangu, watumie kutoka kwa hii barabara iliyosindikana mpaka kwa barabara ya kwenda Sang'alo, ndio watoto wakuje huku Muholi Primary School na ndio wapite wakipita njia zile za rizavuni kwenda Nzoia. So kwa hivyo nitasema ni raha ya siku ya leo kuona jamii kubwa kiwango hiki Labda huenda litatimizika kuhusu hii barabara. Unajua nini, tumekuwa na swali gumu kutoka kwa barabara main road ikiteremka mpaka kwa shamba yangu. Upande mmoja umefanywa kazi, wamefanya plastering, wameweka mawe, wameweka manini makalbats. Na huku kwangu hii miti, vipande vya miti mnavyovioneni nyinyi ni hisani ama huruma ya mheshimiwa aliniwekea hapa nikiwa na matanga.
Imeleta shida na sio mara moja tu, ni mara nyingi. Hata mwaka uliopita huu mbili yenye ilipita ilileta shida, hata serikali ya sijui county government ama ilikuwa ya national government ikaharibu mahindi yangu huko chini mingi kabisa. Yaani maji ilipita tu kwa shamba. Hata sijui mheshimiwa kama umepita wakakuonyeshako tena. Tena imefyeka maji yenye nilikuwa nimepanda mahindi na mboga ikafyeka. Mara hiyo ingine mheshimiwa huyu kweli ako anajaribu na tunataka ajaribu. Mheshimiwa, hii njia isifanye mtu akuambie one time. Jaribu kabisa, wesiranda ichasabikele utengeneze hii njia. Sisi tuko tu nyuma yako, hatuchakuacha. Lakini hii njia itafanya watu wanung'unike ati one time, na sitaki. Nataka tu tuone unafanya nini, kwa ajili wasipo kukupea nafasi kweli one time huwezi maliza kila kitu, wakupea ya pili umalize. Jaribu hii njia mheshimiwa, imalizike.
Siku ya leo nimefika hapa kwa hii barabara inaitwa Kasembeli Road ambayo inatoka kwa Dual mpaka kwa mto Khalaba, na ni barabara ya sita sasa vile tulianza kutembea tukiangalia madhara ambayo tumepata kutokea na mvua ambayo imenyesha kubwa jana. Na kwanza nasema poleni sana kwa watu wetu ambao wameathirika na haya maji ambayo yanatokana kwa mvua ambayo ilinyesha jana. Ya pili ni kwamba kama Khalaba, kile kitu ambacho kinatuumiza sana ni kwamba tulipotengenezewa hii dual tulifurahi sana, lakini hawakuweza kudhibiti maji ambayo yanatoka ward ya Musikoma Township na hata Tutima Rakaru. Maji yale yote kwa sababu Khalaba iko katika upande wa mteremko, so maji yote huwa yanatafuta njia na yanaishia Khalaba. Kwa hivyo mimi leo nataka kuambia serikali yetu ya kaunti ya kwamba shida Khalaba ni drainage, kutengeneza mitaro ya kupitisha haya maji kutoka kwa hizi ward ambazo nimesema. Na kunaponyesha maji, I mean mvua kubwa hivi, maji yote yanatafuta mahali yanaenda, na kwa sababu vile nimesema tuko upande wa chini na tuko karibu na mto, haya maji yanatafuta kufika kwa mto. Yanafika namna gani? Inabidi yatafute njia yake, na njia ambayo maji yanapata ni barabara zetu ambazo tumetengeneza Khalaba. Kwa hivyo leo nimekuja na maafisa wa manispaa yetu ya Bungoma, tumetembea na pia wamejionea kwamba tunataka tuandike ripoti yale ambayo tumejionea ili tupeleke kwa hizi ofisi kwamba wanapopanga mipango sasa ya kutengeneza barabara katika manispaa ya Bungoma waangalie Khalaba sana, pesa mingi ziwekwe Khalaba kwa sababu ya kutengeneza hizi mitaro za kupitisha maji. Kuna hii mpango ya Benki Kuu ama World Bank funding hatujapata kwa miaka 2 ambayo imepita ama tatu hivi, na tunatarajia kwamba kuna mipango ambayo tutapata hii ufadhili kutoka kwa Benki ya Dunia. Nimekuja hapa na manager pia ajionee ili kama Khalaba tukue considered. Hii manispaa yetu ya Bungoma iko na wodi tatu kwa hivi sasa, Khalaba Township na sehemu kidogo ya Musikoma. Na tunapopanga hizi mipango, nataka manispaa iangalie sana Khalaba. Sio kwa sababu tu Khalaba ninaitisha kama wa MCA hapo naitisha kwamba labda tupate fedha mingi, hapana. Ni kwa ajili hizi wodi zingine ziko katika mwinuko na sisi tuko upande wa chini.